Ikhwata alkiram, innana naishu fi zamanin kathurat fihi alfitan. Hakika sisi tuishi katika zama ambazo kwamba fitna zimekuwa nyingi. Wataaddadat fihi almulhiyat allati tusrifu alinsana an dinihi wa mabadi'ihi. Na tuishi katika zama ambazo kwamba vitu vyenye kutushughulisha, vitu vyenye kutuweka mbali na Mola Subhanahu wa Ta'ala zimekuwa nyingi. Waqad akhbarana an-nabiy salawatu rabbi wa salamuhu alayhi an hadha az-zaman. Mola Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ametupasha habari kuhusu zama hizi katika hadithi yake ambayo ilimpokewa na Imamu Muslim akituambia, badiru bil a'mal, fanyeni haraka kufanya amal njema. Kisha akituambia kutakuja wakati zitakuja fitanan kaqat'i al-layl al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Fanyeni mazuri. Ewe ambaye kwamba husali, sali. Wewe ambaye kwamba uko mbali na Qur'ani, shikamana na Qur'ani. Ujue kutakuja siku ambazo zitakuwa usiku wa giza ambao huoni mbele unapotembea. Yusbihu ar-rajulu mu'minan, itafika wakati mtu atainuka asubuhi akiwa ni mu'min, wa yumsi kafira, ikiingia jioni ashatoka katika Uislamu amekuwa kafiri. A'adhana Allahu wa iyyakum min al-kufr, Mwenyezi Mungu atulinde na ukafiri. Kisha Mtume akatwambia wayumsi mu'minan wa yusbihu kafira, zitafika wakati mtu ataingiliwa na usiku akiwa ni Muislamu wa kisawasawa, ni mu'min, akipambukiwa asubuhi ameshatoka katika Uislamu. Yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya, uko tayari mtu auze dini yake kwa pesa mbili tatu, yani pesa kidogo ambazo atakazopewa ili apate dunia, basi uko tayari, hajali dini yake. Khutba yetu ya leo ni kuhusu athabat na al-istiqama, kuwa na thabat na kuwa na istiqama katika dini. Fi dhilli hadhihi tahaddiyat ta'ti al-istiqamatu wathabatu ala al-mabadi. Wakati huu ambao kwamba watu wamekuwa ni wepesi kutolewa katika dini, imani zimekuwa dhaifu, basi jambo muhimu na jambo bora wakati kama huu ni mtu kuwa na istiqama. Ma yumkinu lilmuslim an yatasallaha bihima, jambo muhimu zaidi ambalo Muislamu afaa ajipambe katika zama hizi ni kuwa na istiqama na kuwa na thabat. Faqad amarana Allahu ta'ala bidhalika fi qawlihi, Mola subhanahu wa ta'ala atuamrisha tuwe na istiqama. Ajua kuwa kutakuja wakati watu imani zitakuwa ndogo sana, hakutakuwa tena na zile imani kama alokuwa nayo Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal bin Rabah alichukuliwa akawekwa kwenye jua kali na jiwe kubwa likawekwa juu ya kifua chake, lakini hakuacha dini yake. Aliendelea kusema ahadun ahad. Makafiri wakimwambia ukfur bidini Muhammad, kufuru dini ya Muhammad, lakini hakuacha. Mbali ya kuwa apigwa, mbali kuwa amenyimwa chakula, mbali kuwa anateswa, lakini aliendelea kutamka neno ambalo kwamba lilotetemesha majabali ya Makka, ahadun ahad. Hadhihi hiya al-istiqama. Hii ndiyo istiqama ambayo tunayo katika zama kama hizi. Mtu akifinywa kidogo tayari uko tayari kuuza dini yake. Mtu akibanwa kidogo tayari kuacha mambo ambayo kwamba aliotuletea Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Mwenyezi Mungu atuambia fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Kuwa na istiqama, endelea kuwa mkweli na dini yako. Tambua kuwa hakuna kitu kitukufu, hakuna kitu kitakatifu, hakuna kitu bora zaidi katika maisha yetu kama dini yetu, kama Uislamu. Usithamini shilingi wala dola kwa ajili ya ukauza dini yako. Maisha ambayo kwamba tunayoishi ni machache mno kulingamanisha na maisha tutakao kuishi kesho akhera. Vipi utakubali kwa shilingi mbili tatu uuze dini yako ati kwa sababu umepoa mkate au kwa sababu umepoa nguo? Iwe uko tayari wewe kujali kuiuza dini yako. Al-istiqamatu ta'ni al-iltizam bitariqi al-mustaqim. Istiqama maana yake yamaanisha kuwa na iltizam, kuilazimisha. Kujilazimisha na nini? Bitariqi almustaqim, njia iliyonyoka. Mahma taghayyarat alahwal wadhuruf, hata kama watu wote watakuwa ni wenye kuingia katika batil, wewe bakia peke yako ukiwa katika istiqama. Hivi ndivyo Maana ya istiqama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Fussilat atuambia, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Huna tadhharu qimatu al-istiqama, hapa ndipo inapodhihiri thamani ya kuwa na msimamo. Fahiya miftahul aman wal bushra lilmu'minin, kwani kuwa na istiqama ndio mfunguo wa amani na ni bishara kwa kila alokuwa mu'min. Mtume atuambia nini kuhusu istiqama? Baada ya kusoma aya kadha wa kadha zinazofungamana na istiqama, Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi katika hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim atuambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu. Baada ya iman, al-istiqama. Hakuna jambo bora baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu kama na kuwa na istiqama. Fi alhadithi an-nabawi sharif nara ar-rabta al-mubashara baina al-imani wal-istiqama, tunaona wazi wazi kabisa kwa kuna ufungamano mkubwa sana baina ya kumwamini Mola na baina ya kuwa na istiqama. Fakaanna al-imana huwa al-asas wal-istiqamatu hiya al-bina'u al-matin alladhi yuqimu hayata almu'min. Hadithi hii iliyopokewa na Imamu Muslim yatufundisha kana kwamba iman ndio msingi, kisha lile jengo ambalo kwamba linalojengwa ndio linaloitwa istiqama. Fal istiqamatu bina'un wal imanu asas. Istiqama ni jengo na iman ndio jambo la msingi sana. Athabatu ala almabadi fi zamani alfitan, lazima uwe na msimamo wakati huu wa zama wa fitna. Ayuha alahibba, inna thabata ala almabadi walqiyam fi zamani alfitan yatatallabu sabran wa irada qawiya. Si rahisi kuwa na istiqama haswa katika zama zetu hizi. Siku hizi watumiwa tu M-Pesa basi. Imamu yule bwana mkali bwana apinga sana mungoka. Jamaa mungoka mtaani, mtumieni imamu bwana. Ukimpatia mia mia tu yule kuisha atanyamaza, hakuna tena masala kupinga mungoka. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale ambao kwamba wanaosema Mola ni Allah, thumma, kisha baada hapo istaqamu, wakawa na msimamo. Hao ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataka. Mwenyezi Mungu hataki watu leo watu wameingiliwa na mwezi wa Ramadhani, kila mmoja swala tano, mashallah. Hata kama ameingia msikitini hana sijda kabisa, lakini atahakikisha paka Ramadhani ikimalizika sijda imetoka kwenye bapa la uso. Lakini hiyo sijda si ya kila siku. Ikimalizika Ramadhani, siku ya Idi tayari kama alikuwa na kimada chake anarudi kule kule. Kama alikuwa ni mtu wa mungokaa basi anarudi kwenye mungokaa. Yani ikimalizika Ramadhani ndio kama kwamba ule Mola aliyokuwa akimwabudu katika Ramadhani hapatikani katika siku nyingine. Msikilizeni Bwana Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, hadithi iko wazi kabisa. Semeni kuwa umeamini, kisha baada yake uwe na istiqama. Mtu yoyote ambaye kwamba research zilizofanywa katika university mbalimbali, ambaye anaishi kwa mabda, haishi kwa shaka shaka. Uislamu hautaki mu'min ambaye kwamba yeye una shaka, huu Uislamu ni kweli ama ni urongo. Leo mimi nikienda haji, nikirudi kutoka haji nitajitavaa vizuri, mwanamke atajistiri, mwanamume ataweka ndevu, atakuja kuswali. Lakini ikisha kutoka mwezi wa ikisha kuingia umalizika Muharram, kiingia Safar, khalas, hata ukimuona hutambui tena kama huyo alikwenda haji. Ramadhani ikiingia ni hivyo hivyo. Wengine dini yao ni siku ya Ijumaa, mashallah, siku ya Ijumaa safu ya kwanza atakuja msikitini, swala ya alasiri hako tena msikitini mpaka Ijumaa tena, Mungu akipenda. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wale wenye kuwa na istiqama, hakuna dini za watu wengine dini yao kama ya sola. Dini ya sola ni kuwa jua likizama basi huwa battery low, ikitoka jua arudi tena kwenye chaji. Hakuna dini ya wakati, wala hakuna dini ya siku, wala hakuna dini ya zama. Uislamu wa wakati wa Mtume Muhammad ndio Uislamu ulioko sasa. Uislamu wa jana ndio Uislamu wa leo. Uislamu wa Ramadhani ndio Uislamu wa malanti. Research zasema mtu yote ambaye kwamba anaishi bila istiqama, huyu ni mtu anaishi apigana na moyo wake, anaishi na matatizo, anaishi na dhiki ambazo kwamba hazieleweki.
Ni mtu ambaye kwamba asiyojielewa. Mtu ambaye kwamba anayejielewa akishakuwa yeye asiyasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yaltazimu bima fi hadhihi alkalima min ma'na. Muislamu la kishatamka akisema la ilaha illa Allah, kila linalohusika na Uislamu ashaamua kulifuata. Makuraishi nafikiri mfahamu, walikuwa wako tayari kusema la ilaha illa Allah, wale waungwana, wale ambao kwamba wanafahamu kuwa na istiqama, walikuwa wako tayari kusema la ilaha illa Allah, lakini kilichowakataza na kilichowafanya wakatae kutamka la ilaha illa Allah ni ma baada la ilaha illa Allah. Ni kitu gani ambao kwamba kitanilazimu baada ya kusema la ilaha illa Allah? Kwa sababu Uislamu si matamshi, wala Uislamu si kwa mimi watu ni Waislamu na mimi ni Muislamu. Alislamu masuliya. Kwa Muislamu ujue umetake responsibility, lazima utekeleze kila kile Uislamu ulichoamrisha na ujiepushe na kila ambacho Uislamu umekataza. Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah atuambia al-istiqamatu tata'allaqu bi jami'i umuri din. Istiqama, kuna wengine mashallah istiqama yao wao ni ya kufunga kila siku ya Jumatatu na Alhamisi wafunga. Oho, lakini ukimuuliza uhusiano wake na jirani yake uko vipi? Hakuna, zero. Ukimuuliza uhusiano wake na mke wake mvipi? Zero. Ukimuuliza uhusiano wake yeye na ndugu zake mvipi? Zero. Ya istikama yake kubwa nini? Siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Wengine hawafungi siku ya Jumatatu na Alhamisi kwa kuwa ni sunna. Wakwambia bwana, ukifunga siku ya Alhamisi na Jumatatu basi wewe utakuwa kama unakwenda fitness, yani body yako, mwili wako utakuwa smart kabisa. Wametoa ile amri kwa kuwa ni amri ya Mwenyezi, ya Mtume, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Wameanza kuitukulia ni kutengeneza shape ya mwili, ni kwa sababu nipate nguvu. Funga kwa ajili upate nguvu, lakini ujue pia ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Al-istiqamatu tata'allaqu bi jami'i umuri ad-din. Al-Imam Ibn al-Qayyim atuambia watatadhammanu adaa ma awjaba Allah. Istiqama ni kuwa wewe utatekeleza yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha, watark ma harrama Allah, na kuacha kila ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiharamisha, wasaira ala sirati almustaqim, na kufuata njia iliyonyoka. Fahadha alkalamu aljami', maneno haya ambayo kwamba yametanganya kila kitu, yushiru ila anna alistiqamata laysa amran juz'iyan fi hayati almuslim bal hiya tashmalu kulla jawanib alhaya. Uislamu kwa mujibu wa mazungumzo haya ni kuwa alistiqama ya kusanya kila upande. Leo kuna Waislamu wakitoka out lazima waende KFC, waende wakale KFC au McDonald, lazima wao. Hata ukimwambia kuwa bwana, mpaka sasa hivi Waislamu waliouliwa Palestine, ndugu zetu watoto wadogo na kina mama wamesikilia 40,223 kama ilivyoandikwa katika ubao, majeruhi 92,981, na hawa ndio wanaosupport Waisraeli. Coca-Cola na Fanta hizi ndizo zinazo support products zinazo support wa Israeli. Akamwambia bwana, kuswali nitaswali, lakini mambo kwa chakula kukunwa soda ya Coca-Cola siwezi. Al-istiqama, wama adraka mal istiqama, kuwa na msimamo, kuwa ushike Uislamu kwa moyo wako, usiushike Uislamu kwa mikono yako. Leo umeuacha, kesho umeushika. Weka ndani ya kifua chako, ukilala ulale na Uislamu wako, na ukiamka uamke na Uislamu wako. Siku moja bwana mmoja alipita, alikuwa akifukuzwa na nyati. Nyati nafikiri mwafahamu, ni mnyama mkali sana akiwa peke yake katika msitu. Alifukuzwa na nyati. Kufukuzwa na nyati, akifika mara akauona mti. Ule mti akaupanda juu ili asiweze kuliwa na nyati. Ni mti mdogo, haukuwa mti mkubwa sana. Kwa bahati chini pale kwenye mti kulikuwa kuna ule mnyama anaitwa an-naqar, yule mwenye kudona mti na kuweza kuula, kuupiga mti mpaka uanguke. Akapanda akajisahau, akifika juu akaanza kula matunda. Amesahau kwa yeye chini kuna nyati na pale kwenye mti kuna nani? Kuna yule mnyama anayeula ule mti. Wewe umejisahau, umeanza kustarehe na umeanza kulala juu ya mti, umejisahau. Al-istiqama, kumbuka wewe uko katika hii dunia ni mapito, hakuna safari ya permanent, hakuna makao ya permanent. Kulluna sairun, sote twapita, abirun, twaelekea wapi? Imma ila aljanna am ila an-nar, imma tutakwenda peponi ama tutakwenda, amali zetu ndizo zitakazokutuhukumu sisi twende peponi ama twende motoni. Tufanye ni mambo mazuri, tujipambe na istiqama. Mwenyezi Mungu inshallah utengeneze hali zetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuushike Uislamu, tusiushike Uislamu kwa maslahi. Hakuna Uislamu wa maslahi. Uislamu Ni kwa ajili ya kutaka radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ambaye kwamba ataishi maslahi katika Uislamu basi atakhasirika hapa duniani na kesho akhira vile vile atakuwa min al-khusran al-mubin. Mwenyezi Mungu atengeneze hali zetu, Mwenyezi Mungu atengeneze majumba yetu, Mwenyezi Mungu atengeneze watoto wetu, Mwenyezi Mungu atengeneze wake zetu, Mwenyezi Mungu atengeneze hali za mitaa yetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuishike dini kisawasawa. Mwenyezi Mungu atujalie tusimame kwa ajili ya kuinusuru dini yetu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale wenye kusikiliza mazuri na kuyafuata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.